Kabisa nafurahi leo.
Shanga! Shanga, wewe! Siamini, siamini kama unaweza kufanya vitu kama.
Wewe umekuja hapa kufanya nini wewe?
Alafu wewe wavinywele ndabishavu na kikaya wewe.
Eh?
Ninyamazie. Shanga, wewe.
Shumi, Shumi.
Eh?
Shumi, nani amekuleta hapa?
Nani amekuleta hapa?
Hamna. Shanga, wewe.
Shumi. Nani amekuleta hapa kwanza?
Tusijuane kwanza. Tusijuane. Nyamaza,
Unakuja bila simu, unakaa
Eh?
nyamaza Shanga.
barazani, hapa ni kwako.
Nyamaza, nyamaza.
Hapa ni kwako.
Wewe nani amekuleta hapa kwanza nakuuliza?
Wewe. Wewe naye, wewe naye.
Eh, takupasua kichwa.
Shumi, Shumi.
Mimi.
Shumi.
Eh?
Wewe, hivyo vinywele ndabishavu na kikayo.
Shumi, nani amekuleta hapa? Umekaa barazani hata
Shanga.
Nani amekuleta hapa kwanza tunakuuliza?
kupiga simu, hata kusema.
Unaweza kufanya
Eh?
Subiri niongee, subiri niongee naye.
vitu kwa viatu pembeni wewe.
Subiri.
Alafu wewe naye.
Sikujui. Kuanzia leo sikujui.
Usiniumize.
Sikujui, nenda nenda, mimi sio shangazi yako.
Hey, ya Rabbi.
Mtoto mwanamke, ni vitu gani hivi Shumi? Nani amemleta hapa?
Nilikuwa nakwambia lakini ujue we, angalia sasa yenye natokea.
Ulimwambia kama unakuja hapa? Ulimwambia kama unakuja hapa?
Hapana, sikumwambia chochote. Tumeumbuka jamani. Tarudi nyumbani achi.
Nasikia roho.
Sijui nitapitia wapi, mlango yupi? Ah, Mungu wangu wewe.
Shumi.
Mola wangu. Ya.
Ila usijali, mimi japo nimesikia oga lakini hamna shida, kwani yule ni mtoto mdogo, asitutishe, asikubabaishe.
Nisijali. Hata kama ni mtoto, ujue niko mume wa mtu.
Asikubabaishe. Hata usijali.
Sijui nitaenda nyumbani aje, nitapitia mlango upi?
We acha tu, niache hiyo karata mimi nitayamaliza. Yule ni mtoto mdogo kwangu.
Wewe unamchukulia mtoto
Namjua mwanzo mwisho. Mimi nitayamaliza, hata usiwe naoga, wewe nenda nyumbani. Wewe usijali, mimi najua sisi nitamshughulikia yote ataisha. Hata usiwe naoga, tuliza roho yako kasi moja. Nitayamaliza mimi. Nitamshughulikia, yule ni mtoto. Hanizidi maarifa ya kushughulika sehemu tofauti. Nitamaliza.
Mwamikazi w'umutima wanje, oh, ndakapfusha Rukara mukunda vya danje. Wandutiye abandi batata rabayabaye madamu, na penzi lake ni tamu. Napenda ukiniita daddy daddy.
Wifi.
Jamani, unaimbiwa wewe, mapenzi
Napata mara yangu bana hapa.
Unajua niwaambie kitu.
raha.
Na.
Kuna maisha mengine uwaga yanakuja, kuna mambo ambayo uwaga yanamfikia mtu tunafikiri kwamba labda ni kwa bahati mbaya au labda Mungu ametusahau, lakini kila kitu Mungu ana sababu yake.
Anakuwa amepanga.
Umeona? Kiukweli leo nafurahia mapenzi ninayokaa ndani kabisa, nimesahau yote.
Na. Chukua hata kamogo basi.
Asante.
Sasa unaona umepata mke mwema, mke mwenye kukujali.
Wewe usiniambia kwamba ni mchungu wewe.
Sio sana, ako kajuu, hapana, ako
Unipatia muhogo mchungu, yani huo unipendi tu. Unaona? Unaona anaanza.
Ah, jamani
yeah.
Ah, kula sasa, kula na wewe sasa.
sasa kama
Kula na wewe tuchangie ugumu sio dadangu.
Nakupenda kuliko hata roho yangu peke.
Yaani muhogo mchungu ndugu.
Lakini sasa ni kitu umepewa na mpenzi wako,
Hapa ni maraha tu. Ni maraha kabisa.
lakini unaona raha unapata, umenona, umekuwa mzuri, unaona sana kupa raha mke wako.
Na.
Cha kwanza yeye ameshanielewa. Yeye ameshanielewa alafu nimeshasahau yote aliyopita.
Kabisa, yani
Labda kwanza yeye aseme hajivunii kwanza kupata mtu ambaye ana mapenzi kama yale.
wifi ndo useme.
Ungekuwa una uwezo wa kuona moyoni furaha ambayo ninayo kuolewa na wewe. Acha tu. Hapa naona dunia yote nimeibeba mimi.
Kwa furaha ambayo
Jamani,
Dada
ninayo.
mahaba ndindindi.
muongo huyu, dada muongo huyu.
Kaka kweli.
Anazungumza kwa sababu uko hapa. Mbona hujaniambia peke yangu?
Siwezi kudanganya sasa wewe nakwambiaga ni wengi sana.
La.
Sikia lazima tu niseme mbele ya sisi.
Alafu bado alikuwa hajanizoea kama mimi mpenda kuimba imba.
Mahaba ndi. Mm.
Kwa nikimwimbia anambia, ah, unaimba sana. Naambia sasa nimwimbie nani mwingine kama si wewe?
Lakini unajua
Mama kama ako kanyimbo ambako naimba saizi kanakosha roho, kanakosha nafsi.
hata kama ukiwa yani mfano hauko na kaga nasikia tu anasema jamani nimemisi tule tuwimbo wimbo tu fulani fulani
La, kweli.
Kabisa
Eh.
Mimi naambia kila siku.
Kwanza acha nitoke kidogo afu nije kuna kitu kadogo nataka tuongee.
Wifi, subiri kwanza. Hii mihogo mimi naona tuitengenezeshe ugali au okay.
Nakuja tuongee, nakuja.
Hii ni kuipika.
Kuipika. Ama tutengeneze ugali ndio sawa. Juu inakaa uchungu uchungu.
Wifi yangu.
Na
Yani kulingana na gisi umempa kaka yangu furaha, umempa amani, yani mpaka hii nyumba naona inakalika.
na
Mwanzo ilikuwa ikalika.
hapana.
Yani wewe ndo mwanamke ambaye wa maisha yake.
Acha niweke na kisu chini kwanza. Maana
Ndio sasa nataka ufunge macho, maana ni kitu kimetoka kwa wifi yako na ni cha thamani kulingana na uwezo wetu.
hapana.
Funga macho.
Mbona unanichanganya mimi?
Mume wangu.
Kaka. Kwa nini?
Ngoja kufunga macho.
Au labda nitoke nje.
Funga macho. Kaa tu hapa wewe utaona mimi nataka ndo aone ni surprise yake.
Aha.
Funga macho sasa. Alafu nipe mkono wako wa kushoto.
Hey, dada mtu huyo. Dada mtu huyo.
Bwana nasikia vitu vizuri vizuri hata mimi sijaiona.
Wow!
Aya, fungua uone nimekununulia kasa kazuri, yani aka ukitaka kumtayarishia mume wako chakula unaangalia ile masaa anayopenda unampa.
Nisicheleweshe.
Sasa wewe unakuja kutuchonganyia sasa.
Nashukuru sana pia.
Atakuwa akitizama kila saa. Sasa hivi ni saa ngapi hajafika hapa? Nikifika tu hapa ameshaanzisha. Hivi mwanangu saa hizi hujafika? Ah, ungemnyima kwanza sana.
Mbona kasa kazuri ufi yangu umekatoa wapi?
Nimenunua kwa ajili yako wifi yangu.
Nashukuru sana mpenzi wangu.
Yaani nakupenda sana. Yaani naomba uendelee kumtunza kakangu vizuri, umpe furaha, ulete furaha ya familia yetu.
Nashukuru kweli. Na hiyo ni lazima.
Na ndio maana nikakufanya rafiki, maana nilikuwa nimeona utakuwa rafiki mwema.
Na kabisa.
Sasa nyinyi mmepanga njama sasa.
Njama gani sasa?
Jamaa.
Mbona hujamletea kaka naye?
Ah, kaka nitakuletea, lakini leo ilikuwa ni kwa ajili ya wewe.
Kwani mimi si stahili?
Hivi kaka, kwa nini wanaume kwa watoto wabaya?
Unasema nini?
Kwa nini wanaume kwa watoto wabaya sana?
Rudia kauli, tengua kwanza kauli. Tengua hiyo kauli. Kwa nini wanaume tuko watoto wabaya?
Kaka, ulinidanganya.
Kivipi?
Unajifanya kama hujui.
Nini sasa? Sijui nini. Kwa mimi nitajua kila kitu, nini niko Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu.
Kaka, yani hapa mimi siamini. Siamini yani
Umbea tayari umeshaingia umbeani hapo.
sio umbea, yani mimi yani nishachoka hata mkichwa na kuwaza.
Upele kwa mkunaji. Nini hauamini nini? Nini? Toboa.
Kaka Jailan.
Kafanya nini wewe?
Shumi alienda kwa shangazi yake kamkuta Jailani yuko pale.
Sasa yuko pale kwa hiyo sasa so
Unajua alikuwa anatoka wapi? Walikuwa wanatoka mshamba wako pamoja na shangaza anavaa kama ndo taulo.
chumbani kwa shangazi.
Kaka lako mtoto mbaya sana. Yaani ndo naamini.
Hebu ngoja kwanza. Unasema Shumi amemkuta Jailani kwa shangazi yake anatoka chumbani kwake akiwa anapata huyu.
Vizuri sana. Yaani mimi nimechoka. Wewe inaonekana ulidanganya. Kaka wallahi wallahi nimesikia hasira zinapanda.
Ngoja ngoja ngoja. Ina maana Jailani anatoka mapenzi na shangazi yake ya Shumi.
Yaani hapa mimi ndo sielewi. Ule mwanamume ni mtoto mbaya sana. Kwani unaweza kumfanyia vitu kama
Ngoja. Lakini pamoja na hivyo sio ndio uanze kusema kwamba eti wanaume watoto wabaya, watoto wabaya kivipi?
si wewe ndio uliniambia kama yuko na tabia nzuri.
Ngoja, hebu ngoja, kwani mimi niko mbaya?
Eh?
Mimi na mimi kakako tunavyoishi pamoja toka tungali wadogo na kadhalika. Mimi niko mbaya?
Kaka.
Kwani mimi si niko mwanaume?
Aje sasa aje nilikuuliza ukakataa kuniambia aje.
Mambo mengine MC. Mambo mengine MC mnajumuisha mambo kwamba watu wote wabaya, sio watu fulani wabaya, hapana. Kwenye wabaya pakosi wazuri, kwenye wazuri pakosi wabaya. Lakini pamoja na vyote, ikiwa hizo habari unaambia ni kweli, kama sio umbea hizo.
Kaka ni kweli.
Hapa mimi nawaza ningekuwa ni mimi, ningewachinja.
Hiyo sasa unakuwa unataka kuvuka mipaka.
Yeye kaka.
Shida.
Wanangu ni mkutu na shangazi.
Kweli ikiwa hizo habari ni kweli,
Kaka kweli. Mtoto watu niliona nalia na naambia. Sasa mimi nilisimuliwa ile ni gisi namuona ako Shumi.
basi
Sio uongo.
Jailani anatuangusha kikweli.
Ule mwanaume ni mtoto mbaya sana.
Hapana, yani anatuangusha kikweli.
Shetani mkubwa.
Mimi kikweli ni mimi nilikuwa nishamnasihi.
Shanga.
Alikuwa ashaniambia hizo fununu za kisi shangazi, anajaribu kupiga simu usiku saa 6 za usiku, saa 8 anaongea naye. Nikamnasihi kwamba asimpe nafasi.
Hapo utakuta yeye ndo alimpenda shangazi.
Sasa wewe unafikiri ibilisi hajaribiwi jamani? Mimi kila siku ibilisi hajaribiwi.
Na tabia inachangia kaka, tabia inachangia. Aje tu, hata kama shangaza mshawishi aje tu akubali. Kama sio huo umalaya. Nimechoka.
Jailani ananiangusha kikweli. Jailani ananiangusha kiukweli. Lakini sio umbea, sio umbea maongeza ongeza ya kuongeza kuungaunga ya kuunga.
Shauri niona mimi niko nakwambia ombea afu nakasirika.
Usiungiungi ya kwako kama sijui ni hivi na hivi. Mimi mwenyewe ngoja ngoja nitaongea naye nisikie kwanza ukweli. Maana hii Sijui hizo habari kama kamkamata pale sijui kiukweli sijui.
Unavijua huvijui? Kaka unavijua.
Sitaki mimi niongeze ambayo sijui.
Ila unajua kama alikuwa anapendana na anashangaza.
Naye kupendana mimi silikuwa siyajui. Ninachokijua tu ni kwamba yeye Jailani leo kuniambia kwamba shangazi mtu hamuoni sawa kwa sababu kwa jinsi anavyompigia pigia masimu usiku. Na hayo ninaambia kabla hata hajamuoa Shumi.
Eti afusha kushangaza hata haya hakuwa nayo. Hata kusema eti haogopi hakuna.
Wewe na usiongeze chumvi na wakati ukuwepo.
Si ndio nimeambiwa?
Sasa wewe unachukulia kila kitu unachoambiwa kama ni sahihi. Unajua wenyewe mnakuwa na tabia ya kuungaunga huko.
Ili ujue mtu kaka anakuambia ukweli, unamwangalia hata macho unajua tu huyu mtu anaongea kitu cha ukweli.
Tulia wewe.
Wallahi sio poa. Yaani hapa mimi nimekasirika. Wallahi wenyewe wanaume ni kweli.
Lete kahawa yangu huko nyingine unaongezeka kahawa.
Sawa.
Lakini Jailani kikweli anatuangusha tia aibu. Shangazi. Inakuwa hao wanaume hamlaumu mwanamke huyo shangazi aliyokubali mpaka kutoka kwa nani? Hamlaumu. Unaona tatizo za viumbe hapa. Jailani anatuangusha kikweli.
Shanga, kuona nimekuja hapa. Nina visirani, nina hasira shangu, umenitia aibu. We shangazi, we ni shangazi au ni bagbag? Nina masikitiko shanga. Sikuwahi kujua kama wewe ndio unaweza kufanya vile.
We mtoto, we mjalana we.
Shanga, wewe nipa dawa, nimpe mume wangu ili anipende zaidi, ili anipende. Kumbe ulinipa dawa ya kumpepua ili akupende wewe. Eh? Wewe ni wa kufanya hivyo kweli? Hivi akikuja nyumbani anasema nyumba inanuka. Anasema mimi nanuka wakati niko msafi.
Na bado utanuka sana, na bado kipigo chenye kiko nyuma kitakupiga weye.
Shanga.
We mtoto mjalana weye, unalana tena lana kavu. Toka nilikuwa na mtoto akamtukana shangazi yake.
Sijui ataka fata nini kwa uzee wako.
Hivyo hivyo amerizika. Sasa kocha mtoto mdogo akanifuata mimi mzee.
Umemroga.
Sijamroga, mapenzi yangu tu ndio anamzingua mpaka akusahau weye.
Nakushanga, nakushanga.
Muone si kanafanana sasa.
Tunafanana? Hatufanani wala hatutofanana.
Tungekuwa hatufanani angekuacha.
Nijume mpada, usingempa dawa ingekuwa.
Hizo dawa zinakozaga kwenye pako mapenzi.
Ungelia hadi
Kwenye hakuna mapenzi na dawa haishiki. Hadi shika dawa juu pako mapenzi. Hauna lolote weye.
nikwambie kitu.
Mtoto mdogo umejaa utoto, haujui maarifa, haujui kumshika mme.
Utoto lakini na uzuri unachangia.
Hamna uzuri ukishakuwa utoto ndo mwingi.
Utajijua, pambana na hali zako, lakini nikwambie kitu.
Wewe ndo pambane na hali yako. Mimi nimeshammiliki kwa hapa. Iko hapa mme wako.
Ipo siku atatoka.
Hawezi kutoka.
Ipo leo lakini ipo siku atatoka.
Kamwe hawezi. Hawezi tena kumpata. Kama ulimpata gani pale pale. Sikiliza nikwambie weye mtoto weye. Weye, mshukuru Mungu kwa kupa wekunda. Ungekuwa mwekunda weye, nani angekukunywe kwa maji weye.
Kwa hiyo shangazi uchawi mchawi na uchawi.
Weupe ndo unakutoa emo. Mshukuru Mungu.
Pambana na hali yako na sasa eti mimi shangazi kama wewe.
Mimi nishapambana naye.
Sema
Kwanza hata mimi najuta kukua na msengezana kama umetoka mimi naona kakaangu hajakuzaa wewe.
na usijute.
Hajakuzaa wewe.
Ulipata mtoto mzuri.
Haweza kaza kikaragosi kama wewe. Usiojua kulea mme.
Mimi hivi wewe unajitizama kwanza.
Haujui kulea mme kikaragosi.
Nitizame kuanzia juu mpaka chini.
Unajitizama?
Mwanamke urefu, mwanamke tai, mwanamke uzuri upo.
Na mafuta inachangia ndo.
Ila weye, gharama. Mwanamke gharama, mwanamke gharama, hatuwezi kuisha.
Ipo siku itaisha. Ipo siku itaisha. Sawa na
Mshukuru Mungu kwa kupata hiyo rangi, uko mweupe. Laiti Mungu angekufanya mweusi, weye umoja weye. Mbona kuna mangekunywa maji kana kutizama. Uzuri wa chai sio rangi, ni sukari.
na sisi huwa hatutumii vitu vyeusi, ni maziwa tu.
Rangi yako gali haujui kumshika mme. Maziwa?
Shangazi mchawi, mchawi karagwe.
Acha kunichekesha.
Chenye najua ni kuanga tu na uchawi.
Acha niwange kwa raha zangu, ni wakati wangu.
Na utajijua.
Acha niwange.
Ipo siku hivyo vyote ujue kama Mungu halali, ipo siku vitaisha.
Hawezi kuishi. Kwani Mungu kama halali, mimi ndo wa kwanza kufanya uchawi kwa kumtafuta mwanaume. So mimi wa kwanza au wa mwisho, na bado nitamchawia na atakuja kwangu na atakusahau kama mliwahi kulala kitanda kimoja.
Nimekufikishia ndo.
Upo. Kwanza nitokee na mtoto unakusumbua. Toka toka toka, sitaki kukuona. Toka, ya harufu ya mume wako sitaki uniletee hapa. Chafu mtu. Ausikia hata na haya.
Pambana huko na uchafu wako.
Yo, mimi mwanamke najiamini.
Kazi ya uchafu ni kunuka tu.
Najiamini, naenda mawimba kwa ya kunukuna zaidi jalala.
Kazi ya uchafu ni kunuka, utajijua.
Yo, utanambia nini we mtoto mchafu kama weye? Mtoto unanuka maberebere ya mkifua. Utanambia nini? Bado maberebere haja kutoka eko. Yaani vinyonya kwa mama yako.
Elani.
Naam.
Kunywa kahwa. Kunywa.
Ya. Lakini mi kwangu hapa sio pazuri. Ya, japo nimekuja hapa kukwambia. Bana, mi hapa niko na masiku kabisa silali. Nakuwa nafikiria kuhusu mambo yangu, maisha yangu. Unaona toka nioe mwa ile family. Kabisa mi naona maisha yangu yani hayaendi vizuri. Kwa sababu hata business zangu nafanya lakini naona zimegoma brasa. Hapa sasa nimekuja kwako ili nikuelezee, unajua we ndo mtu wangu yani. Kwa sababu nakuona nishauri. So toka nimuoe kabisa business naona haziendi sawa. Ili nawaza sasa, kwa nini business haziendi sawa wakati nilikuwa naishi mwenyewe, nilikuwa bado sijaoa, business zilikuwa zinaenda vizuri, lakini huku naona kabisa nimegonga mwamba yani.
Kunywa kahawa.
Ya, nitakunywa kabisa. Ila hapa nabidi unipe ushauri kabisa nifanye nini?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja bwana Jailani.
Ya.
Mimi nafikiri kama una kumbukumbu vizuri,
Kumbukumbu.
nimekwambia toka awali huko kabla ya kuoa bwana kaka, moja kwanza unatakana kufanya unataka kufanya uchunguzi kwanza, unaingia katika familia gani?
Nakumbuka tulikuwa tunaongea, nakumbuka kabisa.
Sawa bwana. Ukaniambia wewe, ukaniambia wewe kila kitu, wewe bibi anakuwa na pesa bana, kila kitu kinawezekana na kadhalika.
Sasa ile familia sasa siko sawa.
Ukawa umechukua ushauri wangu utenda. Hiyo ni moja. Mbili, lazima biashara zako ziende hovyo, ziende ndivyo sivyo.
Siende ovyo kivipi wakati unajua mtu akioa anahitaji baraka, vitu viende sawa.
Kwa sababu nisikilize kaka, nisikilize. Kwanza moja, ulioa katika njia ambayo si nzuri.
Ah, Jesus.
Ulioa katika njia pale ni kama vile umemdhulumu mtu ambaye alikuwa tayari kishatoa kushika uchumba, ukatumia mabavu yako ya pesa ukaoa.
Mimi sio
Moja. Sikiliza kwanza, nisikilize kwanza bwana Jailani.
Okay, nakusikiliza.
Hiyo ni namba moja kwanza. Machozi ya yule bwana lazima ingekufanya wewe usiwe na amani katika ndoa yako.
Ingenifanya nini?
Umesikia vizuri?
Mbona mimi nimetoa mahali kila kitu, tumeelewana.
Nimekwambia kwamba sisi tunafundishwa kwamba ni makosa kutoa kuenda kuchumbia sehemu ambapo unajua kwamba mwenzako mwanaume kisha chumbia.
Mimi nilikuwa nafikiria huenda
Unafaa unachukulia, sikiliza, unafaa unachukuliwa kwamba umetia dhulma. Cha kwanza. Mbili, balaa la balaa. Vipi wewe utakwenda kutoka na shangazi mtu?
Hapana. Nani akakwambia?
Nini? Hivi ndio habari ziko mtaani. Ndio habari ziko mtaani kwa sasa.
Mbona sijazisikia mimi?
Hujazisikia?
Hapana.
Pamoja kuzisikia ni kimoja na kutendeka ni kingine. Wewe hau kama unatoka na shangazi ya mke wako wewe na wakati nisikilize.
Hapana, mimi sikutoka naye, mimi sikutoka naye.
Na wakati wewe mimi nilikuwa kuna sihi toka kitambo nakwambia ule shangazi achana naye usimpe nafasi. Imekuwa kwaje kwanza?
Ule sangazi yupo tu, lakini
Sasa yupo amekula kai vipi mpaka ukakubali kutoka naye kaka?
hapana, mimi sijatembea naye kabisa.
Usijifanye mjanja, sikiliza, usijifanye mjanja, mambo yote yako wazi kwa sasa. Huwezi kunificha mimi.
Yako wazi, mimi sijayasikia kabisa.
Nisikilize, nisikilize. Jailani, nisikilize.
Nakusikia.
Wafiche wengine wote, lakini usinifiche mimi rafiki yako. Wewe usijifanye tena unataka kunificha wewe. Unasikia bwana? Kila kitu kwa sasa kiko hadharani.
Hatari kabisa.
Imekuwa vipi mpaka uthubutu kutoka na shangazi wa mke wako wewe? Si balaa hili? Hii ni laana.
Mimi
Umejilani mwenyewe, umejifunga kimaisha. Ikiwa tuache shangazi sasa, tuache shangazi ambaye wewe ni haramu kwake. Zinaa bwana kaka inapoteza njia, zinaa ni giza, zinaa inasambaratisha mambo yako ya maisha. Ukiwa na pesa, ukitaka pesa yako ishuke, pesa yako maana uikose kabisa, iko na iishe huko unatazama, endekeza uzinifu. Bwana Jailani pale umeniangusha kabisa, yaani umeniangusha kabisa.
kaka,
Mpaka naulizwa.
hapa mimi mwenyewe sijaelewa kabisa. Kweli nimetaka kukuficha lakini naona sina ingine choice.
Huwezi ukanificha. Utanificha vipi na vitu ambavyo viko wazi tayari? Usisahau kwamba wewe kuniambia jinsi alikuwa anakupiga piga masimu usiku saa 8 za usiku, saa 9 za usiku. Nikakuna simu nikamwambia kaka, usimpatie nafasi. Lakini amekushinda nguvu, amekushinda ujanja. Au niseme ameshinda, au na wewe zile tamaa za wanaume zile zimekufanya mpaka zinakuponza.
Kaka.
Shangazi mtu Jailani. Shangazi wa mke wako.
Mpaka sasa hivi kakangu kabisa mimi mwenyewe niko njia panda yani.
Yaani hapo
Acha nikwambie ukweli wowote kabisa kwa sababu nilitaka kukuficha lakini hakuna nyingine choice. Mimi nilikuwa naongea naye lakini nilikuwa mimi sitaki kabisa. Lakini mi sijajua kitu gani ambacho amenipa kabisa mpaka nimkubalie.
Wewe una akili zako timamu, useme eti hujajua, ni hizo ni zile tamaa zimekufanya mpaka una
So tamaa, mimi mwenyewe sijaelewa brother.
Sasa ndio nakwambia sasa, taifa kumetuangusha, umetuangusha, umetuangusha. Umetuangusha kabisa. Tena na hii unajua kama hii ni laana umejiwekea katika biashara zako. Hapa dawa ni wewe kutubia kwa Mola wako, kulia sana, kinyume chake utateketea mpaka dakika ya mwisho.
Ee Mola wangu nisaidie.
Wewe ukasema wewe Mola wangu nisaidie hapa ndio kutubia. Wewe ni wewe kuwe nafsi yako na wewe na Mola wako huko kimya kimya huko kuamka usiku kulia. Kinyume chake ni mtihani. Hakuna useme tena umeingia familia ya maajabu. Wewe uliambiwa kutoka mapema. Nimekwambia bana, wewe chunguza hii fasi si sahihi. Huyu mtoto mwanamke kisha sumbiwa huyu. Kwa mabavu na pesa na kila kitu.
Blaza, usiendelee kunichoma blaza. Bora uniombee dua kabisa.
Dua kwanza jiombee mwenyewe kwanza kabla ya kuombewa na watu wengine. Dua ni wewe mwenyewe unajiombea kwanza. Mimi nikupatia nasaha nzuri, lakini ukachukua nasaha zangu ukavugumiza ndani ya dustbin. Ndio mabala. Majuto mjukuu.
Nakuelewa lakini
Majuto mjukuu, majuto mjukuu kabisa.
unaona na wewe uelewe, ndo na mimi sasa ni kama hivyo hivyo kabisa kuingia katika na mapenzi ya ule ya.
Hayo sio mapenzi, huu ni ushetani.
Mimi nilikuwa nadhani ni mapenzi.
Wewe una mke wako, una mke wako, alafu unapendana na shangazi mtu. Si balaa hili. Hili balaa.
Limetokea kabisa.